Desideria, Dennis na Esther, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristu anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, James, unampokea Desideria? Mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo wa radhi. James na Desideria. Jamani, umesikia kule nyuma? Wamesikia kama vile umesema hapana. Naurudia tena, mimi nazungumza kule nyuma wanasikia. Nyie man. James na Desideria, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi.
Ndio.
Dennis na Esther, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi.
Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Hakuna umoja katika hili. Nataka nisikie mmoja mmoja, eh?
Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Unampokea Esther awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Esther, unampokea Dennis awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. James, unampokea Desideria awe mke wako, tena siku zote za maisha yako. Ndio. Desideria, unampokea James awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Kisha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu Esther, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Dennis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Aliingia kijana mmoja anaitwa Dennis na mwingine anaitwa James, na mabinti mmoja anaitwa Desideria, mwingine anaitwa Esther. Sasa hivi wameshabadilika, tuna Mr. and Mrs. James and Dennis. Yaani kabla sijaharusi, sasa nawaruhusu sasa. Just hug your partner. Tupige magoti tuwaombee. Ndugu zangu, tuwaombee hawa ndugu waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristu anavyopendana na kanisa lake. Tuitikie, twakuomba utusikie. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. Tuombe. Ee Mungu, wasaidie hawa watu wako wa ndoa, James na Desideria, Dennis na Esther, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani.